Mipango ya chama cha ODM kuhusu atakayepeperusha bendera ya chama hicho ifikiapo mwaka 2022 inasalia kitendawili na huenda hili likaendelea kukanganya wafuasi wake baada ya chama hicho leo kusema kuwa kinara wa ODM Raila Odinga hakuwa amewasilisha maombi yake ya kuwania tiketi ya urais ya ODM. Hali ya sintofahamu imeibuliwa na taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna. Taarifa hiyo ilibatilisha barua kutoka kwa chama hiyo jana iliyodai kwamba Raila alikuwa miongoni mwa watakaopigania kupeperusha bendera ya ODM katika uchaguzi mkuu mwakani. Tiketi hiyo pia inapiganiwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Kulingana na Sifuna, chama hicho kilijiunga na dunia katika kuadhimisha siku ya wajinga, yani April Fools' Day, na amesisitiza kwamba alifahamu vyema kwamba vyombo vya habari na wanasiasa wangekumbatia taarifa za Raila Odinga kuwania tiketi ya urais ya ODM. Sifuna aliendelea kwamba Raila hakuwa ametuma ombi la kuwania kiti hicho na kwamba kinara huyo sasa anashughulikia BBI hadi mchakato mzima utakapokamilika. La kutatanisha ni kwamba taarifa hiyo ya Sifuna imetolewa siku moja baada ya siku ya wajinga kukamilika, ikizingatiwa kwamba muda wa kufanya hivyo huisha saa 6 mchana Aprili mosi. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa kinara wa ODM anataka kushughulikia zaidi mpango na malengo ya handshake. Hayo yakijiri, gavana wa Kakamega ameelezea K24 saa 1 kwamba anamtaka kinara wa ODM Raila Odinga amuunge mkono kwani hajawasilisha ombi la kuwania tiketi ya urais ya ODM. Oparanya amesisitiza kwamba yuko tayari kwa kampeni za kuwania kiti hicho kwani ameunda kamati ya kufaulisha hilo.
Mimi nimeunga chama cha ODM miaka mingi sana, nimeunga Raila Amolo Odinga miaka mingi sana, na mimi natuma ujumbe sahihi, waelewe, kama ajui wajue, niko katika kinyang'anyiro cha kupigania urais kupitia chama cha ODM, my friend. Tunaambia ni wakati wenu kutuunga sisi sasa.
Angela Cheror, K24, Wikendi.